Ya Alhamisi alikuwa Mtume akizifunga. Katika hizi siku ya Alhamisi aliulizwa kwa nini anafunga Alhamisi, akasema hivi: dhalika yawmun, hiyo ni siku turfa'u fihi a'malu libadi, zinanyanyuliwa amali za waja, ila Allahi azza wa jalla, kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ana uhibbu an yurfa amali wa ana saim, au an turfa amali wa ana saim, na mimi napenda amali zangu zinyanyuliwe hali ya kuwa nimefunga. Yani matendo Allah anakwenda kuyapekua ya wanadamu kila Alhamisi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, napendelea na saumu iwepo, na saumu iwepo. Kwa hiyo siku ya Jumatatu, Alhamisi ni siku matendo ya waja yanapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unaonaje wewe amali zako zinapopelekwa kwa Allah, ndani yake panafunga na uzito wa funga na fadhila za funga. Tujitahidi kufunga siku ya Jumatatu na Alhamisi. Tukienda mbele kidogo, katika kila mwezi tuna siku tatu. Siku tatu hizi wameziita wanazuoni ayyamul bidh, masiku meupe. Yanakuja wakati mwezi unapokuwa ni mkali zaidi. Mwezi wa Badri huwa ni tarehe 13, 14 na 15, ndio mbala mwezi hasa iliyoko hapa. Sasa inaanza leo, leo ni tarehe 13, kwa maana inatakikana leo Muislamu kama alikumbuka au amefunga, na kama hajakumbuka na hajala chochote mpaka saa hizi, alikuwa anategemea kale, sasa hivi basi asiende kula, aendelee na saumu yake. Simeelewa? Kama hujala chochote, endelea na saumu, tosha kabisa, hakuna tatizo, ofa hiyo. Hizi siku Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia ya Aba Dharr, sum thalathata ayyam rabi thalatha ashar wa rabi ashar wa khamsata ashar. Aba Dharr, funga siku tatu katika kila mwezi, 13, 14 na 15. Kisha anamwambia Abdullah ibn Umar, fasummu min ash-shahri thalatha, funga katika mwezi siku tatu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa na Abi Huraira, akamwambia Aba Huraira, inni uhibbuka fillah. Abu Huraira, mimi nakupenda sana kwa ajili ya Allah. Akamwambia usika bishai, na kuhusia kitu. Usika bithalatha, na kuhusia mambo matatu. Jambo la kwanza, rakatai adhuha, na kuhusia uswali rakaa mbili za dhuha. Jambo la pili, baada ya rakatai dhuha, na kuhusia witr, salati alwitr, swala ya witr usiache. La tatu, siyamun thalathata ayami min kulli shahr, funga siku tatu katika kila mwezi. Wanazuoni wakasema hizi siku tatu hizi ndizo hizi ayyamul bidh, masiku meupe. Wengine wakaenda mbali kabisa wakasema aliyekosa kabisa Muislamu atakiwa akose siku tatu, japo wiki ya kwanza siku moja, wiki ya pili siku moja, wiki ya tatu siku moja. Asikose Muislamu kufunga siku tatu katika mwezi. Tena Mtume anasema katika mwenye kudumu na hizi siku tatu katika mwezi, masiku meupe, fadhila zake ni kama saumu ya mwaka mzima, ya mwaka nini mzima. Kwa hiyo ndugu yangu, hii ni kalenda yako, ichukue. Tumalizie na saumu. Naam, kuna nafasi kidogo ipo mbele yetu. Baada ya hapo, Muislamu ametoka kwenye sita anaingia Jumatatu na Alhamisi. Kalenda yako hiyo ndugu yangu ichukue. Unakuja kwenye masiku meupe. Baada ya masiku meupe tunakuja kwenye miezi sasa. Hii ni nini? Hii ni Shawwal. Tunakuja Dhulqaada, tunakuja Dhulhijja. Tukifika Dhulhijja hapa kuna saumu. Kuna saumu ya tarehe 1 mpaka tarehe 10. Lakini hebu niache hii, nitakuja kuizungumza mbele. Niache maswali kidogo, kwa sababu hizi siku tumetoka kwenye nini? Kwenye saumu kiasi cha kukamilisha saa 8, bado muda upo.